Mtazamaji wa Rangile TV, karibu katika mawasiliano yetu siku ya leo. Leo tumewaletea Andrew Mwadime, ukipenda Wakujaa, ambaye ni gavana wa kaunti ya Taita Taveta, ukipenda ni 006. Tunamuuliza, je, Mwadime, ni kwa nini unasema kwamba utafanya kazi na William Ruto ambaye ni wa UDA-Kenya Kwanza, na wewe ulichaguliwa na kiti cha independent?
Na mnafahamu yeye pia ni mkazi wa Taita na Taveta.
Ambia watu ni masuala gani utakuwa ukimfikishia Ruto punde yanapofanyika.
Kwa mfano, maswala na royalties ya madini, royalties ya wildlife.
Naam, pia Wakujaa, ulikuwa umeniambia kwamba kuna shida kati ya wananchi na mifugo, ama tuseme vuta nikuvute kati ya mifugo na wanyamapori. Inakuwaje?
Mbuga pori kubwa Kenya nzima iko hapa kwetu, na mmesikia kwamba wananchi wengi wanaumia sana. Leo wasikia ng'ombe imeliwa, kesho kutwa nasikia fisi amemaliza mbuzi, lakini compensation ilikuwa haionekani.
Masuala mengine pengine unaweza ukashirikiana na Ruto kwa sababu umedai ana shamba hapa, anaishi Taita Taveta, yeye ni mwenzetu hapa Taita Taveta.
Najua sasa hayo kwa sababu yeye ni mkazi na anampata pia yeye, najua pia tutasaidiana kwa masuala kama hayo.
Hiyo inaweza kuwa ndio sababu pengine utakuwa ukimfikishia mambo yote ya serikali yako.
Hata yale ambayo tutajadiliana lazima pia yao kimfikia, na kwa sababu ako uongozini katika national government.
Baada ya hapo tuzungumze na MCA wa Rong'e, eneo linaitwa Rong'e. Anajulikana kwa jina la matani Dan Kodala ama Mrugu.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa siku ya leo.
Tukumbushe Mrugu, ulikuwa umesema uongozi unatoka wapi?
Uongozi hutoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu ndio huchagua viongozi.
Na umuhimu wa kushikana, Mrugu, tueleze, kwa sababu kuna mtazamaji sasa hivi anataka kusikia ukisema.
Nataka tupate maendeleo, na county government haiwezi ikafanya kazi peke yake bila kushirikiana na serikali kuu. Kwa hivyo nataka nimwahidi Mheshimiwa William Ruto kwamba tutashikana na yeye.
Viongozi wetu tuwafanyie nini?
Tumshike gavana wetu mkono, tumshike president mkono, ili kwa miaka 5 ijayo tuone mabadiliko ambayo hatujawahi kuona katika kaunti ya Taita Taveta.